To my brother, bye bye my best friend, bye bye my confidant, bye bye my everything, my advisor.
India ni mahali pa wagonjwa. Haki kama ni story mnataka kuletea story za jaba, hatutakubali.
Oburu Odinga sasa tena tuzike Oburu Odinga tena? Tuacheni jamani, sisi Wajaluo achaneni na sisi.
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, historia ya Oburu Odinga, ndugu yake Raila Odinga, inaendelea kutrend sana hapa nchini Kenya, ambapo mtazamaji wangu, familia inazidi kusisitiza kwamba Oburu Odinga anaendelea vizuri na alienda kupumzika India na sio kupata matibabu, lakini upande mwingine wa Kenya wanasema kwamba no, hivyo ndio tulikuwa tunaambiwa kuhusu Raila Odinga kwamba ameenda kupumzika, lakini mwisho wa siku tukaletewa breaking news. Na sasa mtazamaji wangu, wa Kenya wana demand kama vile unaona hapo kwa screen, kitu kidogo sana kutoka kwa watu ambao wako karibu na Oburu Odinga. Wanasema kwamba video kidogo tu inaweza ikamaliza hii story yote ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii. Yaani wamchukue tu kidogo video mahali ambapo Oburu Odinga yupo, kama ni ako starehe tu zake za kuweza kupumzika na kutuliza akili, wamchukue tu ka video kidogo tu akitembea, hata na smartphone tu wanaweza wakamchukua tu video kidogo tu akitembea, watu waone ako sawa, na hiyo story itakuwa imeisha kabisa. Hautasikia mtu tena anazungumza mambo mabaya kuhusu Oburu Odinga, kwa sababu ukipita katika mitandao ya kijamii utapatana na video ambazo ni za sio nzuri. Unapata watu wengine wanasema Oburu Odinga ni mgonjwa sana, unapata wengine wanasema rest in peace Oburu Odinga, na hizo story zote mbaya zinaweza zikamalizwa tu na clip kidogo tu ikichukuliwa tuoneshe kwamba Oburu Odinga kweli yuko sawa, kwa sababu Wakenya hawaamini kwa sababu hii story, kwa sababu juzi tu tuliambiwa kwamba Raila Odinga yuko sawa, lakini the last minute tukaletewa breaking news.
Wale wanatuambia story ya Oginga Oburu, mwache kutumislead. Hivyo ndio mlituanzia tu story ya baba ikakuwa tio mpaka ikakuwa hivyo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi. Oburu kama ni vacation mnasema alienda, mbona hakuenda Diani hapa Mombasa ama aende Paris ama aende US? Lazima tu, si tunajua China pia iko anaweza enda. India ni mahali pa wagonjwa. Haki kama ni story mnataka kuletea story za jaba, hatutakubali. Mtuambie ukweli iko, kwa sababu Joey inaanza kuniambia vitu zingine mimi sio.
Wakenya tunaambiwa ya kwamba Dr. Oburu Odinga, party leader ya ODM, ni mgonjwa na amepelekwa Dubai kutibiwa. Nataka kuambia hivi Wakenya, this time round hatutaki ujinga, tumechoka na rumors, tumechoka na propaganda. Dr. Oburu Odinga penye ako na penye anatibiwa, mtuonyeshe video na mtuonyeshe vizuri akitibiwa, kwa sababu hatutaki ujinga this time round. Kitu yenye ilifanyika kwa baba yetu Raila Amolo Odinga hatutaki ifanyike kwa baba yetu tena huyu mwenye amebaki Dr. Oburu Odinga, kwa sababu huyu ndio mzee mwenye amebaki mwenye anaweza tupea advice. Kama Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa ukweli na amepelekwa Dubai, mtuonyeshe video akiwa Dubai na mtuonyeshe kama anatibiwa, kwa sababu juzi ndio nimesema hapa ati Dr. Oburu Odinga ana appetite, ni mgonjwa, na ndio maana hata alitema keki, kwa sababu huyu mzee saa hii ako na ugonjwa hadi wa sukari, ako na diabetes, ako na ugonjwa mingi sana na afai hata kukula sukari. Alipewa keki yenye iko na sukari, ndio maana alitema. Sasa nataka kuona penye Dr. Oburu Odinga ako. Hatutaki stories zingine baadaye mara tusikie sijui nini zenye zinatuchanganya akili, zenye zinatuchanganya masikio. Tunataka kujua Dr. Oburu Odinga amepelekwa hospitali gani, na kama ni Dubai mtuonyeshe, hata kama ni video, mpige video call tuone mzee ako wapi. Tumechoka na narrative, tumechoka.
Hizi rumors nasikia za Oburu Odinga, unajua ya Raila ilianza hivi hivi tu, mchezo mchezo tu, rumors rumors, sijui amepelekwa nje, oh rumors, mwishowe disaster ikatokea. Sasa hii tena nasikia ni Oburu Odinga. Hii family hata haijahil tena, rumors zimeanza za Oburu. Mungu awaepushe na hiyo. Mungu awaepushe na hii kwa sababu inaweza kuwa noma kwa hiyo familia, tragedy mbaya. I hope see like it's not that serious. I hope it's not that serious.
Mtazamaji wangu, ndio maana nakwambia kwamba hiyo ni story kidogo sana. Yaani wakiamua kumaliza hii story hata haimalizi muda, kwa sababu watatangaza tu waseme kwamba Oburu Odinga yuko sawa, na hata ukitaka kuthibitisha ndio hiyo video ya kuonesha akitembea tu ama akiwa amerelax tu mahali na sio hospitali. Hiyo itakuwa imemaliza hii story yote, na hutawahi sikia tena mtu mwingine anazungumza kusema kwamba Oburu, mambo ya Oburu Odinga.
Hiyo story itakuwa imeisha hivyo, kwa sababu Wakenya wanajiuliza inakuwaje Oburu Odinga badala ya kwenda kupumzika Malindi ama Mombasa ama hata tuseme basi Tanzania ama Uganda, mahali ambapo ataenda tu haraka, asafiri hiyo muda yote kutoka Kenya kuelekea India na huo umri wake, eti aende tu apumzike siku 3 alafu arudi tena, itakuwa inamaanisha nini? Kwa nini asiende tu hapa Malindi apumzike? Na aamini kwamba hata familia ya Raila lazima wako na mahali ambapo wanaweza wakapumzika hapa Kenya Mombasa. Aende tu atulie tu mahali ambapo hakuna mtu atamsumbua hata kama ni wiki moja. Lakini kwa nini aende India? Kwa sababu India tunajua iko associated sana na kwenda kupata matibabu. Na hivyo hivyo ndio baba Raila Odinga alifanyiwa. Tuliambiwa, tulidanganywa tu, tukafichwa fichwa, tukafichwa fichwa, tukaambiwa kwamba sijui alienda kupumzika na hata familia ikakataa kabisa na ikasema kwamba no, Raila Odinga anaendelea vizuri kabisa na mwache ku spread false information. In fact, wakasema Kalonzo Musyoka na Gachagua waache ku spread false information kuhusu kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, na watu wakakubali, some peoples wakakubali, wakaamini kwamba kweli Raila Odinga anaweza kuwa alienda tu mapumziko, watu ndio wanaongea mambo mengi. Lakini the last minute, mtazamaji wangu, kile ambacho tuliletewa ilikuwa ni breaking news kwamba baba Raila Odinga alikuwa mgonjwa. Kumbe Raila Odinga alikuwa mgonjwa na hatukuwa tunaambiwa, kwa sababu alikuwa anaendelea kupokea matibabu huko India na hatukuwa tunaambiwa. So mtazamaji wangu, ndio maana unaona hii story ya Oburu Odinga watu wanakataa kabisa kuiamini, kwa sababu wanasema kwamba kama Oburu Odinga yuko sawa, kwa nini basi atuoneshwe akiwa sawa? Kwa nini atuoneshwe kwa video tu ili tuthibitishe kwamba kweli youth leader Oburu Odinga yuko sawa na anaendelea vizuri, kwa sababu hiyo tu itamaliza hiyo joto yote la kisiasa ambayo inaendelea. Watu wanachukulia wengine wale ambao ni mahaters ama maadui wa hiyo familia wanachukulia hiyo advantage na kuweza kuandika mambo ya mabaya katika mitandao ya kijamii kuhusu Oburu Odinga na ndugu yake Raila Odinga. So kama inawezekana tu waoneshe video kidogo tu Oburu Odinga akizungumza ama akiwa tu anaonekana akiwa na afya nzuri, basi itakuwa inamaliza hii story yote ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini hiyo ni maoni yangu tu. Ningependa sana pia nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section kuhusiana na hii story ya Oburu Odinga, mtazamaji wangu, kwa sababu mwisho wa siku hii ni story ambayo haijakuwa confirmed, ni story ambayo bado hakuna mtu ameiconfirm. So ni story